Memba mwenzangu anaweza sema eti Langat ako sawa, Langat ako sawa, then mimi kama Oria Tibim hata nafaa kukufa leo, kesho nirudi kesho, Mr. Speaker. Ni kitu aibu, Mr. Speaker, kwa sababu sisi tunajua Langat mwenyewe yeye ndiye alikuwa complainant, Mr. Speaker. Therefore mimi najuanga in any police fraternity, Mr. Speaker, kama mimi ni DOG ama DCP nime nini ama OCS nimetumana mtu fulani ashikwe, nita make sure vizuri huyo mtu wamefika mahali fulani, napiga simu ako safe, msimpige hadi huyo mtu afike kwa police station akuwe handled to my hand, Mr. Speaker. Then wewe unasema eti huyu jamaa amepatwa ako sawa. Yaani Langat wewe uko tu sawa, mtu mwingine amesema uko sawa wewe. Lakini mimi sometimes nachukia sana kukaa Mkenya. Nataka kuenda kwa mada ingine. Juu hiyo nikiongelea nitaongea vibaya. Pia mimi anikujie na akinikujia atasema nimepiga kichwa yangu uo. Yaani mimi ni mwendawazimu speaker, nipige tu kichwa yangu ding ding. Serikali ya Ruto ni ngumu. Nataka kuenda kwa mada direct. Ya kwamba nasikia hapa opposition leaders wamesema ya kwamba mtu mwenye wanaona anaweza toa Ruto ni nani? Ni Stephen Kalonzo. Tuko na shida kama Wakenya. Tuko na shida kubwa. Yaani nyinyi munaona tu Kalonzo. Munaona Kalonzo ni anaweza kuwa president. Kalonzo. Kalonzo atoe Ruto, then yeye akuwe president. Hey. Bwana, Wakamba wanalalamika vizuri eti wamekuwa nje sana kwa hii mambo ya president kukua kwa serikali. Mr. Speaker, kuna watu wamekuwa nje kama jamii ya Wajaluo kama sisi.
Habari ndio hiyo.
Si tumekuwa nje, Mr. Speaker. Tumekuwa nje. Tujawahi kuwa kwa serikali yoyote. Tujawahi. Hii sio yetu. Si Raila ni Mluhya. So, Speaker, hii kitu inaniuma sana. Hii kitu inaniuma sana. Ya kwamba sisi tujawahi kaa kwa serikali yoyote. That's why nasema sisi ndio tunafaa kulia, tumekaa nje kwa muda mrefu na sasa tunafaa kupigania hiyo kiti tuchukue. Jana nilisikia na masikio yangu mheshimiwa mkubwa akisema Raila ni Mluhya. So mimi ndio nitakosa kuamini Raila si Mluhya.
Kabisa.
Kwani mimi ni mwendawazimu?
Mimi pia nilikuwa ni evidence.
Kiongozi Mjaluo anasema huyu anakuanga Mluhya.
Yes.
Then mimi kama Oria niseme Raila my friend. So nataka 2027 sisi kama jamii kutoka Nyanza tukue president. Tukue president. Then jamii ya Western wakuwe deputy president. Na tuchukue hii nchi. Hakuna mambo ya Kalonzo hapa. Kalonzo ni mtu amekuwa vice president wa Kibaki. Amefanya nini? Si aliwajengea cell, si mko na hiyo development. Sisi hakuna kitu tuko nayo. Mko na cell, sisi hatuna cell. So sisi pia tunataka 2027 tujengewe cell yetu. Hii ni upuzi. Hapa kuna kubembelezana. Na hii kitu tunachukua asubuhi na mapema. Hii ni lineup tuko nayo. Ruto anaenda one term, then after kuenda one term sisi tunachukua. Na kama babu hajaingia kama president, kama babu hajaingia kama governor, aingie kama president, then governor bado tunachukua, tunaweka AVJ Jalas. Hakuna kuacha kiti nyuma. Mkidhani babu ametoka kwa governor, bado tuko na mtu Jalas. Tunaenda kwa president tunachukua. Tumechoka. Wajackoyah pia ni leader mzuri. Wajackoyah ni leader mzuri. Yeye pia anaweza simama kama president wa nchi hii na achukue hiyo kiti. Kwa sababu Wajackoyah sijawahi ona mali ya criminal case imeface huyu Wajackoyah. So Wajackoyah, wewe pia unaweza kuwa president mzuri. Watu wapande bangi, watu wakule nyoka na watu wakuwe na akili timamu. Sasa hii naona hapa hata Wajackoyah hajaingia, lakini bangi iko sawa, Mr. Speaker. Bangi inavutwa. So Wajackoyah, mimi nakwambia kama hao watu wanaregarega kuwa president, mimi siwezi pea Gachagua kura yangu, siwezi pea Matiang'i kura yangu, dictator. Ushaiona Matiang'i akicheka, Mr. Speaker? Ushaiona?
Na je akicheka unaweza kuwa? Matiang'i, mimi sikuamini na siwezi kukupea kura yangu. Umekuwa CS wa Interior, ukakuwa CS wa Education. Nini tena unataka kubadilisha kwa hii nchi? Kalonzo umekuwa Vice President. Then wewe jela umejenga, at least unaweza hesabu. Huyu Gachagua anapiga kelele. Amekuwa impeached deputy president. Amesaidia nani?
Video mingi iko hapa.
Amekuwa DDO. Then anatuambia government ni ya shares. So hii DCP yake unadhani wewe unaweza kuwa na say? Ni ya shares. Hauwezi kuwa nayo. Rigathi Gachagua alienda Amerika, aliita wakina nani wa Kikuyu? Nilikuwa tu nasikia wakera moko, wakera moko. Ulisikia mtu anaimba hata Prince hapo. So Gachagua sio solution wa hii nchi. Tuko na watu wenye wanaweza badilisha hii nchi. Hata speaker anaweza kuwa president wa hii nchi.
Yes, hapo naye umesema ukweli. Kuja uulize swali.
Asante Mr. Speaker.
Lakini time yake ilikuwa imeisha.
Umesema mzuri sana na ukapeana direction kuwa mada ni ngapi? Mbili. Moja ni Edwin Sifuna, ya pili ni maneno ya polisi.
Oria uko serikali. Oria serikali.
Ya tatu ya nani?
Ilikuwaje huyo ameanza kwa Gachagua inakuwa
Ya Kalonzo, ya tatu ya huyu ameleta mada.
Mr. Speaker,
Ndugu yangu ya tatu. Ndugu yangu ameleta mada.
na Huyu mtu amefura kama
Huyu. Huyu ameleta ya Kalonzo opposition.
So Mr. Speaker, unaona watu kama hao wamefura kama chura.
Ah, huyu ako na issue zake. Number 4.
Mr. Speaker, huyo mtu amefura, hiyo ni laana ya.